Mtazamaji wangu wa One Voice Television, Mungu akubariki sana. Umekuwa wa baraka. Ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface, na kuombea Mungu akafanye kazi juu ya maisha yako. Kumbuka, unapomtumikia Mungu katika maisha yako, Mungu anakuwa wa baraka na anasimama na wewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii ni kushukuru sana kufuatilia vipindi vyetu, na hakika umekuwa wa baraka. Mungu akuinue sana na Mungu akutendea yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye One Voice Television, na naamini ya kwamba tutakuletea mambo mengi. Mambo mengi yanakuja na tunaona Mungu anafanya kazi. Kwa sasa hivi One Voice Television kwa sasa iko Lokichar live, tunapatikana hapa Lokichar na tunaona kwamba Mungu anafanya kazi Akite Plaza, na tunaona Mungu akiwa anainua. Kwa hivyo One Voice Television, kumbuka ni sauti ya Mungu. One Voice Television ni sauti ya Mungu, na wakati unapomsikiliza Mungu anazungumza nini, ukitaka ujumbe mzuri, mahubiri, nyimbo, ni kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa One Voice. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Shalom, shalom.
Glory to God. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, jua Yesu atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana. Oh, najua Bwana atatenda, najua Yesu atatenda, hata kama itachukua muda, jua Bwana atatenda. Inua tu mikono yako mbele za Mungu. Si wana wako tumekusanyika, angalia Bwana Yesu. Si wana wako tumekusanyika, angalia Yesu. Si wana wako tumekusanyika, uangalie Bwana. Inua mikono yako, anza tu kuambia Bwana, mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Yesu asante, mwambie tu Yesu asante, mwambie tu Yesu asante. Oh, kwa wema wako Bwana, unatawala Jehova, fariji mwenye nguvu na utukufu.
Siku ya jana nataka nishukuru Mungu kwa sababu nimekuwa maeneo ya Lodwar Town na tukaona mkono wa Mungu. Nataka nishukuru kwa wale ambao mmekuwa hapa kwa maombi mpaka jioni. Nasikia mlitoka saa 10. Wacha Mungu awabariki. Unapoendelea kumpenda Mungu katika maombi, Mungu wetu naye hufanya kazi katika maisha yako. Kwa hivyo usichoke, wewe endelea tu kuomba, na kuna wakati utakuwa na testimony kwa yale mambo Mungu ameendelea kuyafanya katika maisha yako. Nataka leo tuweze kujifunza neno la moja, maana Mungu hufanya kazi, na kichwa cha ujumbe wa mchana huu wa leo inasema kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo. Wakati Yesu anaingia ndani mwetu, vitu vikiwa vimekufa, yeye hufanya kazi. Yeye huinua na akafufua vitu ambavyo vimelala. Yeye huingia kwa mtu na akamfanya mtu kuwa mpya. Kuna mambo yataweza kuwa yamepotea, lakini Yesu akiingia ndani anayapatilisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wewe ambao unanitazama kupitia kwa One Voice TV, ninajua Mungu ni mwaminifu ukiwa pale kwako nyumbani. Wacha neema ya Mungu ikafanye kazi. Ninaamini kwa ukuu wa Mungu, ninaamini kwa mamlaka ya Mungu ya kwamba Yesu anasema kwamba atafufua vitu ambavyo vimelala. Na tunapoendelea kuangalia kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Wakolosai 3, Wakolosai 3 kuanzia 1 hadi mstari wa 3, Biblia inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Biblia inaendelea kusema hivi, neno hili lililonukuu hapo juu linaweza kuwa kitu cha muhimu sana tena sana katika maisha yako. Ukiwa yani, Yesu alikufa kwa ajili yako, na Biblia imesema vizuri kwamba basi mkiwa mmefufuliwa na Yesu pamoja yani na Kristo Yesu, tafuteni sana mambo yaliyo ya juu. Mpendwa, ni vizuri kutafuta mafuta, kutafuta upako ili Mungu akafanye kazi juu ya maisha yako. Wakati mwingine ni vizuri ukatafuta neema ya Mungu. Mkristo aliyekamilika ni yule mtu ambaye anatafuta mafuta. Biblia inasema kwamba Yesu ako kule juu kwa Baba, na unapong'ang'ana kutafuta uso wa Mungu, maandiko inaendelea kusema tu vizuri ya kwamba tafuteni yaliyo juu, sio yaliyo chini. Kuna wakati nimekwambia mpendwa, ya kwamba mambo ya dunia yatapita, iwe ni pesa itapita, iwe ni mali itapita, kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu mpendwa litasimama milele. Neno la Mungu litasimama milele. Kwa hiyo nataka uamini ya kwamba Mungu ana uwezo na anahitaji kuona ukiwa unafanya kazi. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu. Wakati unapokuwa kanisani, jinsi umeingia katika lunch hour, jifunze kutubu. Waambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea Bwana, nimefanya yaliyo kinyume Jehova, nahitaji ukanitembelee, nahitaji ukanisamehe, nahitaji ukanipiganie, nahitaji ukanifungue. Na Mungu atakufungua. Wakati unapotafuta kitu kwa mfalme, ni vizuri sana ukaweza kusikiliza mfalme anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno la Mungu linaweza kuwa wazi kwamba kufufuliwa kwenu pamoja na Kristo ni jambo lisilopingana. Unajua, mtu atajiuliza, nitafufuliwa namna gani? Na Mungu atanifufua namna gani? Maisha yangu yatafufuliwa namna gani? Nataka uweze kutambua mpendwa, ya kwamba wakati umekaa ndani mwa Mungu, wakati unapotembea katika mikono ya Mungu, kuna vitu Utaweza kuwa umevipoteza, utaweza kuwa umepoteza kazi, utaweza kuwa umepoteza watoto, utaweza kuwa umepoteza mchumba, utaweza kuwa umepoteza kila kitu. But nataka ujue ya kwamba wakati unapoomba ufufuo, Yesu anavifufua tena na anavirejesha tena, na Yesu anavisimamisha tena. Nataka ujue kwamba kuna nguvu katika maombi. Nataka ujue kwamba kuna nguvu katika ufalme wa Mungu, na Mungu anakusikia. Mtu wa Mungu, sema amen. Haleluya. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa jinsi maandiko ilisema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirieni yaliyo juu, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wenu, yaani uhai wetu uko mikononi mwa Yesu, mikononi mwake yeye mwenyewe. Anza tu kujifikiria mpendwa, kama Mungu angelifikiria akuache tu, watu wengi tungekuwa wapi? Tunapata tu msamaha kwa sababu ya neema. Wengi tumekuwa wenye dhambi, wengi tumefanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini Mungu wetu amekuwa mwaminifu, ametulinda na ametupigania, ameonekana katika maisha yetu na amekuwa mwalimu wa karibu na amewachilia neema. Kwa hivyo utagundua kwamba hauwezi kupata msamaha kama hujapita mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka nikuongezee katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 hadi 5, ambapo maandiko yanasema hivi, Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kichiinukacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka kila nyara, kila nguvu zote za kuzimu, kila mitego yote ya shetani ambaye amekuwa akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba vita vyetu sio vya mwili. Nataka ujue kwamba wewe ambaye umeokoka, vita vyako sio vya mwili, mambo yako sio ya mwili. Kila wakati nataka ujue kwamba kila kitu kenye unakifanya, mambo yote ambayo unayafanya yako mikononi mwa Mungu, na Mungu anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo naamini ya kwamba leo hii neema ya Mungu inafanya kazi, neema hii inafanya kazi, na hii neema, kila ngome lazima ziangushwe, ngome za ufalme wa giza, ngome za magonjwa, ngome za misukumo ya watu. Kuna wale wanaabudu miungu, kuna wale wanaabudu mapepo, kuna wale wanaabudu uchawi. Hizo miungu zote, maandiko inasema kwamba hizo ngome zote zitaangushwa katika jina la Yesu Kristo, na Mungu ataonekana, na Mungu atatenda mema, na kibali cha Mungu kitaonekana, na uwezo wa Mungu utaonekana juu yako. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Mungu, na nataka uamini ya kwamba kila kitu kinawezekana mikononi mwa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba Mungu anaishi, na wakati Mungu anaishi, ako tayari kufanya kazi, ako tayari kuinua, ako tayari kutenda yaliyo makubwa, ako tayari kufungua milango na ako tayari kutembelea watu. Kwa hivyo naamini ya kwamba yeye anasikia kilio chako, maombi ambayo umekuwa ukiomba, umekuwa ukiambia Mungu, Mungu ya kwamba akutembelee, Mungu ya kwamba akuonekanie, Mungu ya kwamba atende mema, Mungu ya kwamba akomboe maisha yako. Yeye ni Mungu ambaye anaishi. Na mpendwa, wacha Mungu akaitwe Mungu, wacha Mungu akomboe maisha yako. Wewe kuwa tu mwaminifu, na kila ngome zitavunjika katika jina la Yesu. Haleluya, sema amen. Na nataka ujue ya kwamba shetani achukulii fikra na mawazo yetu kama kitu cha kawaida. Shetani ni mtu anaangalia kila wakati, anakaa kukupika, Shetani kila wakati anakaa kufikiria jinsi ataweza kukuangamiza, yaani mipango yake kila wakati anakaa kung'ang'ana na wewe, na tunaona ya kwamba yeye fikira zake kila wakati anawaza jinsi ambavyo sisi tunaona yeye anajua huo ni uwanja wa vita, na akipata fikira amempata mtu. Yaani shetani akipata mawazo yako jinsi anavyokaa, ukianza kukaa na kuchoka, yaani ukianza kuona kushindwa, anapata nafasi sasa ya kuanza kufanya kazi. Lakini akipata ya kwamba kila kitu wewe umejiweka mbele za Mungu na umsikilizi, shetani hatapata nguvu ya kukupika. Lakini akipata kwamba wewe umeketi na umeanza kuamini ya kwamba umeshindwa, atajitukuza na atapata nafasi ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wazo linalopingana na neno la Mungu linapanuka. Mawazo ambayo inapingana na neno la Mungu. Wakati mwingine unataka kuomba, lakini mawazo inakwambia usiombe. Amen. Wakati mwingine hata unashindwa kuomba kwako nyumbani. Watu wengi wameshindwa hata kuomba. Hata kama umekaa mbali na mtu, muulize tu, atakusikia. Muulize, unaombanga ukilala? Ukiamka asubuhi unaomba? Sema amen. Sasa kila wazo linalopingana na neno la Mungu linapoinuka, hakikisha unalizima na unawaza sawa na elimu ya Mungu. Kwa jinsi hiyo itakuwa unasababisha ushindi kwenye vita vyako vya kiroho. Hakikisha unazima kila kitu ambacho kinakuja kinyume kutaka kung'ang'ana na maisha yako ya kiroho. Hakikisha unaizima, inyamaze katika jina la Yesu, itoke kwa maisha yako katika jina la Yesu, naye Mungu atafanya kazi katika jina la Yesu. Nataka niangalie hapa kwenye maandiko. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili 11:3 inasema hivi, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomtanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkaiacha unyofu na usafi kwa Kristo Yesu. Hata wanaomkataa Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao ni kwamba shetani amewapofusha fikira zao. Yaani wale watu wanakataa Injili. Mtu anafika mahali anaona ya kwamba hakuna maana ya kuokoka, hakuna maana ya kuomba, hakuna maana ya kwenda church, hakuna maana ya kulilia Mungu. Mtu wa Mungu sema amen. Unajua nyoka alikuwa mtu mwerevu sana, akamchanganya na akamwingiza fikira mbovu, na hakika watu wa Mungu wakaingia katika fikira mbovu. Na walipoingia katika fikira mbovu, tunaona ya kwamba wakiwa wanateseka. Wakorintho wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini, isiwasukie nuru ya Injili ya utukufu wake aliye Kristo aliye sura ya Mungu. Yaani shetani akiingia katika fikira ya mtu, humfunga mtu mawazo yake, huingia ndani ya mioyo ya mtu na akafanya huyo mtu akakosa kuona mbali. Amen. Na nuru ambaye ni mwangaza ya Mungu ikatoweka. Sasa nataka ujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu ambaye anaenda kutenda yaliyo makubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa wale ambao mnatazama pia, naamini Mungu ni mwaminifu. Mungu acha akatenda yaliyo makubwa katika maisha yako. Simama kwa miguu yako miwili, maana tunaingia katika maombi ili nikaombe pamoja na wewe mtu wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Chukua sasa hatua ya imani na Mungu akatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Inua hiyo mikono yako mbele za Mungu, maana naenda kukuombea kwa jina la Yesu Kristo.
Kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya, na naamini ya kwamba hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Mungu ataachilia neema katika jina la Yesu.
Inua tu mikono yako mbele za Mungu. Sema tu asante Yesu, asante kwa ukuu wako. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu akutembelee katika mchana wa leo, akaonekane katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kama ni magonjwa ya miguu, naomba mchana wa leo Yesu akutembelee, Yesu akufungue, Yesu akuonekanie, Yesu atende mema katika jina la Yesu. Baba, Achilia neema yako Baba, ukatende. Asante Jehova, ninaombea ndoa zao. Kuna mtu anaumia kwa ndoa, kuna mtu mume wake amemkimbia. Ninaomba mchana wa leo amani yako ikaonekane, amani yako ikaonekane, amani yako ikaonekane. Oh, unaweza Bwana. Ninahisi ndani ya Roho wa Mungu akiniambia omba, omba kwa jina la Yesu, omba tu kwa jina la Yesu, omba tu, omba tu. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu nahisi kinatendeka maishani mwako kwa jina la Yesu. I love you, Lord. You are Messiah, my Lord. That's why I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. You are Messiah, my Lord. That's why I love you. I love you, Lord. I love you, Lord. You are Messiah, my Lord. That's why I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. You are Messiah, my Lord. That's why I love you. I worship you. I worship you. You are Messiah, my Lord. That's why I love you. Twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguuni mwako, oh, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea Yesu, chini tu ya miguuni mwako, oh, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguuni mwako Yesu, twanyenyekea. Asante Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako Baba, unaweza. Kibali ni chako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Achilia tu neema yako, tembelea huyu mama wakati ameingia kanisani, akitoka mahali hapa, kila laana zikamuache, kila magonjwa ikamuache, kila miinuko ikamuache katika jina la Yesu. Asante kwa kutenda mema, kila magonjwa yakatoweke katika jina la Yesu. Kuna mtoto hapa akuli, anyonyi, miguu yake haiko sawa, ninaiweka sawa katika jina la Yesu. Kila mwenye anatoka mahali hapa apokee uponyaji, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa kazi, in the name of Jesus. Asante kwa maana unaweza. Kila miungu yangu alokicha isiwaandame, kila uchawi isiwaandame, kila miinuko isiwaandame katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka. Ninapiga kila madhabahu ya wachawi katika jina la Yesu. Kung'ang'ana kwa ndoa ninakataa kwa jina la Yesu. Ndoa ziwe na amani kuanzia sasa. Ndoa ikapone, ndoa ikapone, ndoa ikapone, ndoa ikapone katika Almighty God. Wewe ni wa ajabu Jehova Shalom, hakuna aliye kama wewe. Kuna mtu anaumia hapa miguu, ninamwombea hiyo miguu ikapone, hiyo miguu ikapone katika jina la Yesu. Hiyo uchungu ikanyamaze katika jina la Yesu. Hiyo uchungu ikanyamaze katika jina la Yesu. Asante kwa maana unaweza. Kwa Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawacha Bwana katika neno makubwa. Haleluya. Wacha neema ya Mungu ikatoshe. Basi Mungu akawabariki, muwe na wakati mwema na Mungu akafanye kazi kwa jina la Yesu. Haya, salamia nyumbani, salamia nyumbani. Oh, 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 oh.
Akubariki sana kwa mtazamaji wetu. Najua kwamba umebarikiwa na neno la Mungu. Wacha Mungu akutie moyo na Mungu aendelee kusimama na wewe. Naamini ya kwamba Mungu atatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Pengine hujaokoka na naamini ya kwamba ungetamani kuweza kuokoka. Rudia tu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi leo naacha kwako, shetani nimekukataa. Nahitaji maisha yangu yakapatilike na kupokea Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Leo hii ninaokoka na kuamini. Amen. Wacha nikuombee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na huyu mpendwa ukamwinue, ukamkuze, mwonekanie, kwa maana wewe ni wa ajabu. Neema yako ina nguvu, ukuni wako na mamlaka ni yako. Asante kwa wema wako na fadhili ni zako. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Wacha Mungu akubariki, Mungu akutendea yaliyo makubwa. Utaweza kutaka kusimama nasi ama kusupport neno la Mungu. Angalia kwenye runinga yako, namba zetu za simu zinatembea pale, na Mungu atakuwa anakubariki katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu akubariki na Mungu akutendee neema katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka tunapatikana Lokichar na Mungu anatenda makubwa. Ghorofa ni moja tu, Akite Plaza. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana.
Karibu mtazamaji wangu, Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Hapa ni Lokichar, ni Askofu Muyale na kukaribisha kwenye programu zetu na ibada zetu, kwa maana sasa hivi kanisa letu linapatikana hapa Akite Plaza katika mji wa Lokichar, na tumeona Mungu akifanya kazi. Wewe ambao unatufuatilia kwa One Voice TV, karibu sana. Mungu akubariki, umekuwa wa baraka, maana wengi wenyu mmenipigia simu. Wacha Mungu akatenda yaliyo makubwa. Tunaona Mungu akiponya watu, Mungu akiinua watu na Mungu akitembelea watu. Kumbuka kututembelea kwenye ibada zetu. Jumapili tunaanza ibada yetu saa 3 asubuhi mpaka saa 6 na dakika 45. Kumbuka pia kututembelea kwenye lunch hour zetu kila siku muda wa saa 6 hadi saa 8, na tunaona Mungu akiwa anafanya kazi. Kwa hivyo Mungu akubariki unapochukua hatua ya kututembelea, na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mji wetu huu wa Lokichar unapoangalia ni mji wa baraka. Tunaona Mungu akifanya kazi katika jina la Yesu. Wale ambaye mmeishi mahali ambapo mko na chakula, mko na mimea imemea, watu wanalima, watu wanapata mambo mazuri, lakini ni changamoto kwamba mahali ambapo tuko hapa hata nyasi hakuna. Lakini Mungu kwa kazi yake amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu watu wanaishi na ameweza kuwalinda, ameweza kuwapigania na hakika wanaendelea kuangalia. Hiyo ndio mji wetu wa Lokichar. Kumbuka tuko kwa ghorofa ya tatu juu na tunaona kwamba Mungu akiwa anafanya kazi. Kwa hivyo karibu kabisa hiyo area mahali ambapo natazama, hiyo ni lami kutoka Lodwar, lakini sehemu ya chini upande wangu wa nyuma yangu utakapokuona wakati kamera hiki inapenduka ni sehemu ya Kitale. Ukiangalia kule mahali kamera inaangalia ni sehemu ya Kitale nyuma yangu. Sasa hiyo ndio barabara ya kuelekea Kitale, na tunaona kwamba Mungu anafanya kazi na Mungu anaonekana kwa jina la Yesu. Kwa hivyo karibu na Mungu aendelee kutendea yaliyo makubwa. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana.